Naam, Jumapili alasiri katika safari ya kuelekea eneo la Adams katika barabara ya Ngong, maafisa wa usalama wakiandamana na wanahabari wanafika katika jengo hili ambalo ukilitazama kwa umbali utadhania ni makazi ya watu. Usilolijua ni kuwa jengo hili huwa na sehemu fulani ya burudani ambapo wapenda mvinyo hushiriki, na vilevile jengo hili lina wanawake wanaoendeleza biashara ya ukahaba. Mmoja baada ya mwingine walichana mbuga punde tu walipoona kamera za wanahabari. Wasilolijua ni kuwa mbio za sakafuni huishia ukingoni na siku yao ya 40 ilikuwa ishawadia.
Kwanza ngoja wewe. Wewe afande. Kuna wenye wako na mwanaume ndani tayari.
Kwa mshangao mkubwa, wateja wao walionekana kushtuka, kuchanganyikiwa, huku wasilijue la kufanya wala la kutenda. Wanawake hawa ambao hatukuweza kubaini umri wao walionekana kuwa katika miaka ya 20 na hadi miaka ya 30, huku wakijitetea hata kwa kila namna.
Alafu anakuja kututeta hapa. Achana, acha. Tumewakaribisha by the way.
Mwanamume huyu hakuwa na budi ila kudondokwa na machozi akidai kuwa alikuwa amemleta mteja wake. Hivi sasa washukiwa hawa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthangari. Nikiripotia runinga ya TSR, mimi ni Ken Gitonga almaarufu Professor K GK.